Mbili nilizozitaja au tatu nilizozungumza kwenye pitch ya mita 100, yule ndio anakuwa kiongozi wa kwenda kuongoza wenziwe. Neo Maema, New Messi wa Afrika Kusini kwa idadi yao kwenye mashindano ya CHAN, yule ndio alikuwa kiongozi wao kwenye pitch.
Kwa South Africa. Na kiongozi hawezi akawa kawaida. Mpaka anakuwa kiongozi.
Kwa hiyo kubwa Neo New Messi naamini ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Na ndio maana hii leo watu wanajiuliza why Mamelodi Simba? Lakini Simba watu wanatakiwa watambue Simba ni kubwa. Na ndio maana ni mchezaji pekee aliyekuja Simba kwa mkopo, lakini mkopo wa hela ndefu zaidi ya milioni 400 kasoro Simba kumchukua yule mchezaji kuja kuitumikia Simba Sports. Kwa hiyo moja amekuja kwenye timu kubwa katika bara la Afrika. Mimi naamini ujaji wake atakuja kukamilisha malengo yake kwenye timu ya Simba. Alichoamini New Messi baada ya kusikia registration ya Simba na kuitumikia Mamelodi zaidi ya miaka 4 bila kubeba taji la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo amekuja kwenye timu ambayo yeye anaamini wanakuja kubeba kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Uzoefu wake kimataifa unaweza kuwa na faida kubwa sana kwa Simba Sports.
Ni mkubwa, miaka 4 anaitumikia Mamelodi Sundowns na kwa kucheza. Kwa hiyo mimi naamini uzoefu wake utakuja kuongeza kitu kikubwa katika Simba, na inshallah mwakani kipindi kama hiki Simba bingwa, klabu bingwa barani Afrika.
Ahmed Ally alizungumza kwamba screen protector zinaanza kupasuka. Vipi usajili huu? Zimeanza kuka crack au bado?
Nenda kamuulize ndugu yangu mmoja anaitwa Fabi, nasikia simu yake imeweka gundi.
Yule Fabi Bonge.
Yes. Simu yake imeweka gundi.
Eh?
Leo hii wako wachezaji wanatangazwa kwenye nchi kama wali wa Kizalamo au wali wa Kimakonde. Leo waandishi, nikikuulizeni, kuna timu imetangaza mchezaji ukiachia Simba Sports, klabu kongwe. Nani alijua kwamba kuna klabu kongwe jana imetangaza mchezaji? Na anayejua nimpe ofa 20,000 hapa, amtaje jina.
Fabi atusaidie. Fabi, nani?
Mnatafutana kwa sababu klabu inaficha. Na mchezaji ambaye amekuja kwa mkopo,
Eh?
mchezaji ambaye huko alikotoka nako alikuwa kwa mkopo, na kuja Dar es Salaam Young Africans amekuja kwa mkopo.
Lakini wanasema chuma KISUGU.
Wao walikuwa wanatuambia sisi hawa wanasajili rasta. Wao leo wamemsajili mtu mwenye nywele ndefu.
KISUGU lakini chuma KISUGU.
Ngoma sasa hivi wanaipiga siri kwa siri. Waandishi, katika jambo ambalo mnatakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu, hata katika katikati alitaka kupitisha uwezo wake hapa, endeleeni kumuomba mufike tarehe 16 kwenye ngao ya jamii katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
KISUGU mbona mapema sana tambo mapema sana KISUGU. Isije kawa mara sita mfululizo wa KISUGU.
Kuna mwimbaji mmoja wa kwaya, sijui yule nyimbo gani alimba, alisema ugonjwa huu haponi, haponi, haponi leo, haponi.
Eh?
Baba mwenye busara unajua kabisa maumivu ya shangazi, bibi, mjomba atoke.
Kuna maana gani hapo KISUGU?
Tarehe 16 uwanja Benjamin Mkapa.
Uteja sasa basi.
Maendeleo hayaji, lazima upate maumivu. Kwetu Mkugilo moja kuja umeme tulikata minazi na mikorosho na maduka tukaondoa na magenge yake. Ugonjwa huu haponi, haponi, haponi. Ugonjwa huu haponi. Tarehe 16 tunakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Wanabala Conte kule.
Lakini kabla tarehe 16 njoo utengeneze afya yako vizuri, Njoo uboreshe umri wako uwe mrefu tarehe 10 katika jambo letu la Simba Day.
Lakini lazima upige jezi mpya. Umeshaweka kule nani akiba yako kule 250.
Leo naongea nanyi waandishi wa habari, siku ya Ijumaa tuna jambo letu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo kwa mara ya kwanza Watanzania tunakwenda kushuhudia timu yetu inaelekea na inakwenda kufaulu kucheza nusu fainali ya mashindano ya CAF. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini tunafikaje nusu katika mashindano ya CHAN? Tunahitaji Watanzania kuna namna ambavyo tunakwenda kujaza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa taarifa nilizokuwa nazo hazina mashaka yoyote, CAF wametupa idadi ya watazamaji 41,000.
Sawa sawa.
Hii maana yangu ni kuwakumbusha Watanzania kufika mapema, wasifike muda wakahisi kwamba muda wote unaweza kuingia. Watu 41,000 wakifika, ngome inapigwa pini. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, kwa umoja wetu, kwa mapenzi yetu makubwa, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Tunavuka KISUGU? Ingia nusu finali.
Yes, tunavuka.
Bila shaka yote.
Tuna timu bora, tuna wachezaji bora, management imejipanga, government iko sawa sawa, lakini pia leo mechi ya leo ni mtoko.
Mechi ya leo?
Ni mtoko. Beba familia yako, jambo la ulinzi la usalama liko sawa sawa, kila kitu kiko vizuri. Nasemaje?
KISUGU, ukiachilia hayo hapo ya Taifa Stars, kuna mtu kaniuliza swali kwamba je, Neo Maema ni mrithi sahihi wa Chama?
Swali gumu sana kulijibu hilo shekhe.
Ugumu wake upi?
Chama yuko Simba mwaka mmoja. Mimi nafikiri ungeniuliza Neo Maema anaweza kuja kuziba nafasi ya Fabius Mwamba Ngoma. Chama ni mchezaji ambaye hayupo zaidi ya miaka miwili Simba.
Lakini unasema mjapata namba 10 kama
Wewe
nimeulizwa mimi nimekuja kukuuliza na wewe.
aliyekutuma nenda nawe mrudishie majibu.
Mashabiki wenzio.
Nani huyo?
Mashabiki wa Simba.
Nani?
Wa Simba.
Watu mashabiki wa Simba wana majina nani?
Habibu.
Ndio aliyekutuma?
Anauliza.
Fabi, nikueleze jambo dogo tu mdogo wangu. Simba Sports hatupendi sana kumzungumzia Clatous Chota Chama, tulimshukuru kwa kile ambacho alichokifanya ndani ya Simba. Na pengo lake lilizibika, na ndio maana Simba mwaka jana imekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani. Wakati tuko naye alifanya yale anofanya mazuri. Simba tulishia hatua ya makundi, Simba tulishia robo fainali, aidha shirikisho au klabu bingwa barani Afrika. Tulivyokuja kukava namba yake, akaja mtu akacheza sahihi, na ndio maana Simba ikaenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo pengo lake lilizibika mwaka jana kabla usajili wa mwaka huu.
KISUGU, kuna swali hapa. Watani zako Young Africans, japokuwa hupendelei kuwaongelea, lakini japo kwa uchache, japo kwa udogo, kwa faida ya sisi tuliokaa hapa tumeshika kamera, tunataka kufahamu Young Africans wamerudi Avic Town, na zilikuwa tetesi nyingi sana kuhusiana na wao na Avic Town kwamba wamefukuzwa na hivi na vile na vile. Sasa hivi wamerudi. Je, kile ambacho walikuwa nakiandaa pale ikiwemo na goli 5 ambazo ziliandaliwa kule, unataka tunaweza kuthibitisha kwamba wamerudi kwa sababu ya Simba ama wamesamehewa lile deni ambalo lilikuwa linazungumzwa?
Kwanza Ni swali ambao wao wenyewe Yanga ndio litakiwa muulize, wapaswe kujibu katika hicho.
Wewe kama shabiki wa Simba.
Lakini mimi najua Yanga katika Avic Town hawezi wakapata tabu kwa sababu yuko mwamba mmoja anawasaidia sana. Anaitwa Mohamed Sebena.
Nani? Anaitwa nani?
Hawezi wakapata shida kwa sababu kwa mapenzi makubwa ya Mohamed Sebena. Na ndio maana akapambana kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba Yanga wanarejea pale. Kwa hiyo wao wanaweza wakatoa majibu sahihi. Labda wameona maandalizi ya Avic Town wanapata mafanikio makubwa kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa wanaishia makundi. Nao ndio target yao za mila yao, na ndio maana wakarejea pale ili mradi waishie pale pale walipoishia miaka yote.
Wamewakimbia KMC.
Niwashukuru sana waandishi wa habari. Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Twende tukaisupport timu ya taifa ya Tanzania.
Shukrani sana.